Ili usipitwe matukio mbalimbali na uwe wa kwanza kutizama video zetu, tafadhali bonyeza neno subscribe hapo chini ya video hii, kisha bonyeza alama ya kengele itakayotokea. Asante.
Vita imekolea ni kati ya mwanadada Wema Isaac Sepetu na mwanamama Hamisa Hassan Mobetto, ambapo hapatoshi kiasi cha baba wa star wa muziki Bongo Flava Naseeb Abdul Diamond Platnumz ambaye anafahamika kama Abdul Juma Baba D kuingilia kati. Risasi Mchanganyiko limeelezea Wema na Mobetto wote walishawahi kuwa na uhusiano wa kimapenzi na Diamond, ambapo Mobetto alijaliwa kupata naye mtoto mmoja wa kiume ambaye anaitwa Abdul Nasib au Dylan. Timu mbili, moja ikiwa ni Wema almaarufu timu Wema na ile Mobetto, yani timu Hamisa, zimekuwa zikishambuliana tangu lilipoibuka sakata la Mobetto kuhusishwa na uchawi. Wakati Mobetto akihusishwa na kushambuliwa kwa ishu ya uchawi, Wema yeye anashambuliwa na ishu ya ugumba au kutopata mtoto. Mara baada ya kuvuja kwa sauti iliyodaiwa ni ya Mobetto akizungumza na mganga amsaidie ili apendwe na kuolewa na Diamond, Wema alidaiwa kuingilia kati sakata hilo na kuwa upande wa familia ya Diamond kushiriki kumnyuka Mobetto kwa maneno. Ala atunusuru na Husda bin Hasad, maana akina binti mchawi hawakawii wakatafuta hata wenye vitochi, aliandika Wema Sepetu akimjibu mmoja wa mashabiki wake juu ya sakata hilo. Wema anadaiwa kuungana na mama Diamond, Sanura Kasim Bisandra na dada wa jamaa huyo Esma Khan, ambao ndio hasa waliodaiwa kuvujisha sauti hizo walizodai kutumiwa na mganga huyo. Baadaye Diamond alifunguka juu ya Mobetto kumloga, lakini pia Wema alidaiwa kumuunga mkono Diamond na kupeleka mashambulizi ya mafumbo kwa Mobetto. Kama hiyo haitoshi, vita hiyo ilikolezwa na nani anastahili kuwa Tanzania Sweetheart, kipenzi cha Watanzania, na dada wa taifa kati ya Wema na Mobetto, ambapo jambo hilo limeendelea kusababisha tafrani mitandaoni. Katika ishu hiyo, timu Wema ndiyo walioanza kumuita Wema jina hilo la Tanzania Sweetheart kabla ya hivi karibuni, ambapo timu Hamisa nao imeanza kumuita Hamisa jina hilo. Mbali na kumuita Mobetto jina hilo, lakini wamekuwa wakidai ndiye habari ya mjini kufuatia kulamba madili mbalimbali ndani ya muda mfupi kama kuwa balozi wa nywele na dili kibao ambazo amekuwa akizipata mwanadada Hamisa Mobetto. So kwa upande wako nafikiri nani ana deserve kuitwa jina hilo la Tanzania Sweetheart kati ya Wema Sepetu pamoja na mwanadada Hamisa Mobetto, na unafikiri vigezo gani ambavyo unaweza kuvitumia kuweza kumbatiza jina hilo la kipenzi cha Watanzania? Zimeibuka comment mbalimbali baada ya kuona posti hiyo. Wema Sepetu wa moto amesema Wema ndo habari ya mjini. Asia Kazigege amesema kuzani Majaliwa ipo siku naye atapata bebi tena mapacha furu. Lakini Kiboga Modo amesema du, sijui kusoma ujue sasa huyo baba hapo anafanyaje? Okay, fresh. Lakini Margaret Ngoi amesema siku Mungu atampa huyo dada mtoto, sijui mtasema nini tena. Mungu mpe Wema mtoto, amen. TZ Sweetheart Love amesema huu haya mambo ese hacha tu da. Yaani ugomvi umekuwa mkubwa sana. Hizo ni baadhi ya comments ambazo zimetokea. So dropisha comment yako pia tuambie unafikiri nani ambaye ana deserve kuwa Tanzania Sweetheart, Wema Sepetu au Hamisa Mobetto, na kwa fact gani ambayo unaweza ukaisimamia kusema kwamba mmoja ana deserve kuwa Tanzania Sweetheart. Baada ya Mobetto yeye kula dili upande wa timu Wema, imekuwa kitamba kwamba dawa ya Mobetto ipo jikoni na watamkomesha Septemba 28 mwaka huu, siku ya kuzaliwa Wema, ambapo kutakuwa na shughuli bab kubwa itakayokwenda sambamba na uzinduzi wa filamu yake ya Day After Death akiwa na star wa sinema wa Ghana Van Vicker kwenye ukumbi wa Mlimani City jijini Dar es Salaam. Baada ya kimbembe hicho kuzidi kushika kasi kila kukicha, baba mzazi wa Diamond aliamua kuingilia kati, ambapo alionekana kumkingia kifua Mobetto, huku ikifahamika kuwa huwa anampenda pia Wema. Akizungumza na gazeti hilo juu ya chanzo cha yote ambayo yamejiri ambacho ni uchawi, baba Diamond alidai kuwa sio ishu kwa Mobetto kuambiwa anamloga Diamond, kwani wapo watu wengi ambao wamekuwa wakimzushia kulogwa. Alisema anashangaa kuhusiana na taarifa zinazotapakaa kwenye mitandao na sehemu mbalimbali kuwa Mobetto anasadikiwa kumloga Diamond ambaye ni mzazi mwenzake. Ukiwa sio mtu wa bahati kweli hubahatiki. Katika ishu hii jumba bovu limemwangukia tu Mobetto. Kuhusiana na suala la Diamond kulogwa na Mobetto, si kweli. Diamond analogwa na watu kibao, lakini kwa hili la sasa ninashangaa ameonekana Mobetto tu.
Diamond analogwa na wasanii wenzake na sio Mobetto. Analogwa na wanawake wengi, analogwa na watu wanaojidai ni Team Diamond. Wanawake wanaomloga Diamond ni wale wanaotaka kuwa naye karibu. Tuache kumsingizia Mobetto. Ukweli ni kwamba Diamond analogwa na watu wengi tu, wakiwemo wasanii anaoshindana nao kimuziki. Kuhusu Mobetto na Wema, mimi nilishawashauri wakae chini wapatane na wawe marafiki kama zamani ili maisha yasonge. Zaidi ninamshauri Mobetto kuwa mvumilivu na kuamini mambo yote yatapita, na mimi ninampenda sana Mobetto. Hivyo ndo ambavyo amesema babake na Diamond Platnumz. Mara kadhaa baba Diamond amekuwa akitofautiana na memba wengine wa familia ya Diamond kama ilivyotokea kwenye sakata hili ambapo ndiye pekee yupo upande wa utetezi wa Mobetto kama alivyowahi kufanya kwa Wema kipindi kile anatengana na Diamond Platnumz. So hizo ni comments za babake na Diamond Platnumz. Wewe pia si vibaya pia kama ukidropisha comment yako kwenye kile ambacho umekisikia kutoka kwenye story hii ambayo tumekudropishia right now.
Ili usipitwe matukio mbalimbali na uwe wa kwanza kutizama video zetu, tafadhali bonyeza neno subscribe hapo chini ya video hii, kisha bonyeza alama ya kengele itakayotokea. Asante.